Anga iliyotawaliwa katika kitabu cha Danieli mlango wa 10 na mstari wa 12. Ndipo akaniambia, usiongope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Leo hii nataka nifundishe juu ya anga iliyotawaliwa na shetani. Ujue kwamba kama anga yako bado imetawaliwa na shetani, hauwezi ukafanikiwa katika maisha yako, na pia Mungu hawezi kutumia. Danieli alikuwa ni mtawala katika hii taifa, lakini pia mfalme aliyekuwa anatawala wakati ule alikuwa ni mfalme wa Uajemi. Biblia inasema kwamba Danieli akawa ameomba kwa siku 3. Lakini siku ya kwanza alipoanza maombi yake, Mungu alikuwa amesikia maombi na akaachia malaika Mikaeli ili amletee majibu. Sasa swali ni je, huyu Mikaeli alipokuwa analeta majibu, Biblia inasema kwamba akazuiliwa na mfalme wa Uajemi. Sasa nataka niulize swali. Mfalme wa Uajemi aliwezaje kumzuia malaika kumletea Danieli majibu? Hiyo ndio swali nataka nijibu. Katika kila tawala na katika kila falme kuna yule mtawala ambaye anachanguliwa ama kiongozi anachanguliwa kwa kura. Huyu kiongozi huwa anatoka kwa Mungu. Kisoma katika kitabu cha Warumi mlango wa 13 na mstari wa kwanza pale, inasema kwamba kila mtu na atii mamlaka iliyo juu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Kila uongozi huo unatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kiongozi ambaye anatawala katika hii dunia amechanguliwa na Mungu. Ndio sababu Mungu ama Biblia inasema kwamba ni vizuri kuheshimu hiyo mamlaka. Lakini pia kuna kiongozi mwingine anakaa katika ulimwengu wa kiroho, anakaa katika anga, anafanana na huyu kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu, huyu kiongozi ambaye amechanguliwa kwa kura, na huyu anakuanga ameteuliwa na shetani. Ukikumbuka kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 na mstari wa 4 inasema kwamba ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Shetani ni mungu wa dunia hii, na kile huwa anafanya baada ya kuwa kiongozi huyu wa duniani amechanguliwa, kuna mwingine huwa shetani anamteua, anamweka katika ulimwengu wa kiroho ili kuhakikisha kwamba watu wameteseka, kuhakikisha kwamba watu wameibiwa mali zao. Ujue kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo ukiona ama kiongozi ambaye ako na tabia za kuiba, tabia za kuua, tabia za kuharibu vitu, ujue kwamba huyu ni kiongozi lakini ameshawishiwa na mkuu wa anga lile ambaye ameteuliwa na shetani ili kufanya mambo yale. Kuna watu wengi ambao wamekosa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu hawajaweza kuitawala anga yao, hawajaweza kutoa wale wakuu wa anga wanaotawala anga zao. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 18, Paulo anasema kwamba nalitaka kuja kwenu nami mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Kwa sababu katika anga lile kulikuwa na mkuu wa anga ambaye alikuwa ameteuliwa na shetani ili kukamata anga ya Danieli asije akasafiri. Mimi nikiangalia naona kwamba kuna secretary ama kuna mtu ambaye alikuwa anafaa kusaini makaratasi fulani ili kuhakikisha kwamba Paulo ameenda Thesalonika kuhubiri kule, lakini akawa amekamatwa na mkuu wa anga. Fikira zao zikawa zimekamatwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao. Kazi ya huyu mkuu wa anga ni kupofusha fikira za watu wasije wakatawala watu vizuri.
Amechaguliwa na Mungu, ameteuliwa na Mungu huyu mtu, lakini ametawaliwa na mkuu wa anga lile. Kufanikiwa kwa taifa unategemea wamemshinda yule mkuu wa anga anayetawala katika eneo lile ama hapana. Ikitokea kwamba wamemshinda, basi yule mkuu, ama yule kiongozi ataongoza kutoka kwa ushawishi wa Mungu aliye juu sana. Lakini wakikosa kumshinda, yule mkuu wa anga lile atatawala ile eneo. Na ndio sababu unaona kwamba katika taifa zingine kuna mauaji mengi, kuna kuharibikiwa na mambo, kuna watu ambao wanaiba pesa sana, kwa sababu mkuu wa anga lile anawashawishi viongozi wa duniani hii ili waibe, waharibu na kuua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefunikwa na wingu la umaskini, wengine wanateseka katika maisha yao kwa sababu hawajapenyeza katika anga yao, wakapigana wakuu wa anga wanaotawala anga yao, wakapigana kila nguvu za giza ambao zinawadhibiti wasije wakafanikiwa katika maisha yao. Kama Paulo aliweza kuzuiliwa akawa hawezi kwenda kuhubiri kwa Wathesalonike, nataka leo ujiulize ama uangalie katika anga yako, ni nini hiki kimezuiliwa kwa wakati mrefu, na upate kupigana na utashinda. Kila anga yako imezuiliwa katika jina la Yesu Kristo, naomba iachiwe kwa jina la Yesu Kristo. Anga ya biashara katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kila wakuu wa anga wanaomiliki anga yako na waondosha mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. Miliki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.